Zao la korosho ni miongoni mwa mazao ya kimkakati na serikali ina matarajio makubwa katika zao hili, hasa katika kubadilisha maisha ya wakulima, kutengeneza ajira kupitia uongezaji wa thamani na kuliingizia taifa fedha za kigeni. Na serikali, ndugu zangu, inatambua na kupongeza jitihada zote zinazofanywa na Bodi ya Korosho Tanzania pamoja na taasisi shirikishi za serikali na zisizo za serikali kwa kuendelea kusimamia matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala ambao umeleta mafanikio kwa wakulima wetu. Japo pamoja na changamoto zinazoendelea kujitokeza katika utekelezaji, bado mikoa ya kusini imekuwa bado ni sehemu na mahali nzuri ya kujifunza mafanikio ya mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo huu, ndugu zangu, umeiweka ramani ya nchi yetu katika ramani ya dunia, hasa kwa wanunuzi wa kimataifa ambao wameendelea kusifia mfumo huu na namna unavyowarahisishia kupatikana kwa malighafi tofauti na nchi nyingine wazalishaji barani Afrika. Hivyo kwa moyo wa dhati kabisa na wapongezeni sana sana ndugu zangu. Ndugu zangu, pia serikali yetu pendwa ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango mkubwa wa ushirika nchini. Ushirika kama nguvu ya pamoja ya wakulima ambayo imewajengea uwezo na kauli wakulima katika kusimamia mauzo ya mazao yao na kuwarahisishia upatikanaji wa huduma kama pembejeo wakati wa msimu wa kilimo. Mwelekeo wa ushirika ni kuwa kimbilio la wakulima nchini kwa kuwa na SACCOS ambazo wakulima wake watakopa kwa mahitaji ya msimu wa kilimo kwa riba nafuu na masharti rahisi, na AMCOS ambazo zitasaidia kuuza mazao yao kupitia soko la awali au soko la upili, yani minada. Ndugu zangu, lengo la serikali ni kuongeza tija na uzalishaji sambamba na kubangua korosho zote nchini. Hivyo serikali imeendelea na itaendelea kuboresha kilimo cha korosho nchini kwa kufanya mambo yafuatayo. Mosi, serikali ina dhamira ya dhati kuongeza thamani ya korosho zote ifikapo mwaka 2029-2030 nchini na kuuza korosho zilizobanguliwa na bidhaa zake katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Hivyo serikali inaendelea na jitihada za kutafuta wawekezaji katika eneo letu la Kongani ambayo tunalo hapo la viwanda lenye ukubwa wa ekari 1572 zilizopo katika kijiji cha Maranje, kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji wa Nanyamba, mkoani Mtwara. Aidha, niwapongeze sana chama kikuu cha TANECU kwa kutekeleza dhamira hii ya serikali kwa vitendo. Hongereni sana. Jana nimekagua kiwanda kikubwa cha kisasa cha kubangua korosho katika kijiji cha Kitangali wilayani Newala, na kwamba hii ni hatua kubwa ya ushirika kumsaidia mkulima wa zao la korosho. Hivyo ni sihi na vyama vingine vikuu vya ushirika viige mfano huu mzuri, kwani kuiga jambo zuri kutoka kwa mwenzako ni jambo bora, na wewe unaweza ukalifanya vizuri zaidi na hatimaye tukazidi kusonga mbele. Pili, tunapendekeza msimu wa 2024 2025 serikali imejipanga kuhakikisha mkulima ananufaika kutokana na kilimo cha korosho, na mwelekeo wa serikali msimu huu ni kuuza korosho katika soko la upili kupitia mfumo wa kielektroniki, yani wa TMX. Tumeuona ushindani wa kweli kwenye zao la ufuta na mbaazi, na matumaini yetu mfumo utafanya vizuri kwenye korosho na kuleta ushindani ambao utaongeza bei hiyo ya korosho. Aidha, niendelee kusisitiza serikali haitamfumbia macho mtu, kampuni au taasisi yoyote itakayothibitika kuhujumu kwa namna yoyote mfumo wa kielektroniki wa TMX katika mauzo ya zao la korosho. Tatu, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika bandari ya Mtwara. Ili kupata tija ya uwekezaji huo, usafirishaji wa korosho zote za mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma zitapitia bandari ya Mtwara na korosho kutoka mikoa mingine zitapitia bandari za Dar es Salaam na Tanga. Msimu uliopita, pamoja na changamoto zilizojitokeza, bandari ya Mtwara ilifanikiwa kusafirisha kiasi cha tani 229,545 za korosho ghafi kwenda nchi mbalimbali zikiwa na ubora unaokubalika kimataifa. Hivyo nitoe rai kwa mamlaka ya bandari, na mmesema wenyewe hapa, TASAC, TASAA, wakala wa meli, wanunuzi na taasisi zingine zote zinazohusika kujipanga vyema. Uzalishaji unatarajia kuongezeka na mikoa yetu hii ya Mtwara, Lindi na Ruvuma pasi na shaka ndio inayoongoza kwa uzalishaji. Hivyo kontena na meli zifike kwa wakati bandari ya Mtwara, na taasisi zote zinazohusika na export, yani usafirishaji nje wa korosho, zijipange kuwasaidia wanunuzi kupata huduma bora na kwa wakati. Hivyo serikali hatutategemea baadaye inapofika wakati pakaja na sababu kuonyesha mwingine hajafanya. Swali ambalo Mheshimiwa Rais atakuuliza wewe ambaye utakwamisha ni jambo moja tu. Unatoka idara gani? Utahitaji idara yako. Utaulizwa ni idara nini? Utahitaji ya serikali. Kwa kama idara yako ni ya serikali, Na wewe ndio mfanikishaji, unataka mwenzako wa serikali kufanya wakati wewe ungeweza kumtafuta ukafanya bila yeye kukwambia. Tafsiri yake utakuwa ni sehemu ya kutukwamisha, wakati zao hili Mheshimiwa Rais ameliwekea kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi kama wizara tutakubali na pia tutaieleza mamlaka na hatimaye hatua serikali itazichukua. La nne, ndugu zangu, nimepata taarifa hapa kwamba bandari yetu, na tulimsikia ndugu yetu, bandari yetu ya Mtwara kwamba tayari inavyo vifaa vyote muhimu vinavyoweza kupima, kupakua na kupakia korosho ghafi katika makasha bila kupoteza muda. Niendelee kuwaomba mamlaka ya bandari Mtwara, hakikisheni mnafanya kazi iliyotukuka huku mkishirikiana na mamlaka zingine kama TASAC na TRA katika kuhakikisha wakala wa usafirishaji, yani shipping agencies, wanaleta meli kwa wakati na zenye makasha ya kutosha. Hii itaondoa tatizo lililojitokeza mwaka jana ambalo wanunuzi walichelewa kusafirisha korosho kwa wakati na hivyo kusababisha wanunuzi kushindwa kuendelea na ununuzi wa korosho ghafi minadani. Msimu huu tutaanza minada mapema kama mlivyotangaziwa, na hivyo usafirishaji wa korosho nao uanze mapema iwezekanavyo. Ndugu zangu, leo nimepata wasaa hapa wa kusikiliza kila taasisi na maandalizi mliyofanya kuelekea msimu wa mauzo ya korosho wa mwaka 2024-2025. Nielekeze kwamba miongozo yote muhimu katika usimamizi wa mauzo ya korosho ghafi ikamilike na kutumwa kwa wadau kabla ya tarehe 17 mwezi wa 9 2024. Na hapa hapa nitoe maelekezo kuhusu mwongozo huu, kwa sababu wadau nyinyi mko hapa na mwongozo huu umetengenezwa. Kwa hiyo nitoe maelekezo hapa kwamba muunde timu ya pamoja, na mapendekezo haya ni kwamba mwongozo huu tuunde kamati itakayokuwa kamati ya kupitia marekebisho ya mwongozo huu kabla hujaanza kutekelezwa. Na kamati hiyo maana yake tuwe na watu wa CBT, tuwe na wenzetu wa stakabadhi ghala, tuwe na wenzetu wa kutoka tume ya ushirika kwa maana wewe kiongozi, tuwe na wenzetu wa TMX, tuwe na wawakilishi au mwakilishi wa wanunuaji, tuwe pia na wenzetu wa wale watakao kuwa wanasimamia maghala, lakini tuwe pia na mameneja mwakilishi wa wale wenzetu kutoka kwenye vyama vikuu vya ushirika. Kwa hiyo mwongozo huu kwa sababu utawahusu hivyo na mmesha wengine mmeuona, kwa hiyo tutapenda tupate huu uwakilishi ili na nyinyi muweze kusoma hiyo kamati ya pamoja na ili mueleze wanachama kwa maana vyama vyenu, na baada ya hapo ushauri mtakaotoa kama kuna maeneo yatakuwepo ya kuboresha na yote tukaona yanawezekana, ili mwongozo ukitoka uwe ni mwongozo ambao ni wa pamoja na ambao wote tumeujadili na kuzingatia mambo ambayo tutakuwa tumeweka. Kwa yale maoni mengine mlioyatoa humu ambayo mlifikiri kwamba yangeweza kuonekana kwenye mwongozo na hayakujibiwa na mengine hivyo, yaende yakaonekane kwenye mwongozo, ili tutakapotoka kila mmoja wetu awe na kitu ambacho kinaenda vizuri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo haya ni maelekezo yangu, na nikitoka tu hapa baada ya kufunga kikao hiki, basi mratibu ndugu zetu ambao mmetoka serikalini katika taasisi zenu, na hatimaye nyinyi vyama sasa tupate wawakilishi ili tuweze kufanya jambo hilo. Jingine ndugu zangu, soko na bei nzuri ya korosho huchangiwa sana na ubora wa korosho. Kwa hiyo Bodi ya Korosho Tanzania na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala mkashirikiane kuhakikisha korosho inayokusanywa, kuhifadhiwa na kusafirishwa nje ya nchi ina ubora wa korosho unaokubalika kimataifa. Ndugu zangu, hivi sasa tayari msimu wa 2024-2025 kwa soko la awali kwa ajili ya wabanguaji wa ndani wakubwa kwa wadogo umeshaanza, na mwongozo wa soko hili tayari umeshatiwa saini na umesambazwa. Kwa hiyo ununuzi wa korosho pamoja na marekebisho yatakayofanyika katika soko la awali ulianza rasmi tangu tarehe 10 Septemba 2024 na soko la minada kama mlivyotangaziwa linatarajiwa kufunguliwa tarehe 11 Oktoba 2024. Na hivyo leo hii mwongozo huu wa soko la mnada kupitia TMX utakuwa umesainiwa na kusambazwa, lakini maboresho ambayo mtakuwa mmeyafanya nayo yatazingatiwa ili tutakapowahi sasa kwa haraka na kuutoa, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu, tutaanza kutumia rasmi, na si haba watakuja watasaini tena, kwa sababu swala la saini wanaohusika wako hapa na wanaweza wakalifanya tena. Na ndugu zangu waalikwa na wadau wote wa korosho mliokuwa hapa, msimu huu tunapenda kuanza mapema minada yetu, hasa kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kupata bei yenye ushindani endapo tutaanza mapema, kwani hatutakuwa tunaingiliana na yale masoko mengine. Lakini tukichelewa kuanza, tutajikuta tunaingiliana na masoko ya nchi zingine hasa za Afrika Magharibi, na matokeo yake wanunuzi watakimbilia huko kama ilivyofanyika mwaka jana. Sababu ya pili ya kuanza mapema ni kwamba tukichelewa kuanza na tunataraji kuwa na mvua za mwezi wa 11 mwishoni zikatukuta, ubora wa korosho utaathirika na biashara itakuwa ngumu huko duniani.
Sababu ya tatu ni kuchelewa kupata meli na makasha na hatimaye wanunuzi kushindwa kufanya mzunguko wa ununuzi wa korosho kwa wakati na hatimaye bei kushuka kwa kukosa ushindani. Na ndugu zetu wa vyombo vya usafirishaji, ni waombe sana, tafadhali msituangushe. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, nitumie fursa hii kuwakumbusha taasisi za serikali na zisizo za serikali kushirikiana kuhakikisha korosho za mkulima zinapata bei ya ushindani na mnunuzi anapata korosho nzuri kwa biashara endelevu. Pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Niendelee kuwakumbusha wananchi wote kushiriki kikamilifu kuchagua viongozi sahihi kwa maendeleo ya taifa letu, na yale mengine ambayo yanatuhusu kwa maana ya wizara ambayo mimi nimeona hapa, niwaahidi tu mimi nitaendelea kuja na kushirikiana nanyi